Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, naomba tukumbushane kama ambavyo tume imekuwa ikisisitiza katika mikutano yake kama huu wa wadau wakuu, napenda kusisitiza kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali, vyama vya siasa, wagombea na wananchi kwa ujumla tunapaswa kufuata matakwa na masharti ya sheria hizi za nchi na kanuni za maadili ya uchaguzi. Uzoefu katika chaguzi zilizopita umeonyesha kuwa vyama vya siasa na wagombea wamekuwa wakifuata vyema taratibu zilizowekwa chini ya sheria za uchaguzi katika hatua ya uteuzi wa wagombea. Na hili ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza vyama vyote vya siasa kwa kuchukua hatua mwafaka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu katika hatua ya uteuzi wa wagombea. Lakini katika hatua za kampeni, upigaji kura, kuhesabu kura, kujumlisha kura na baada ya kutangaza matokeo, vyama vya siasa na wagombea wao mara kadhaa wameshindwa kufuata taratibu zilizoainishwa katika sheria za uchaguzi na maadili ya uchaguzi, hususan pale ambapo viongozi wa vyama vya siasa au wagombea wanaona kuna haja ya hatua zichukuliwe dhidi ya uvunjwaji wa sheria, kanuni au maadili ya uchaguzi na au taratibu za uchaguzi. Tume inachukua fursa hii kuwakumbusha viongozi wa vyama vya siasa kuwa kwenye maadili ya uchaguzi, sheria za uchaguzi na kwenye sheria nyingine za nchi umewekwa utaratibu fasaha wa jinsi na namna ya kushughulikia malalamiko yanayohusu na kugusa ukiukwaji wa sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuainisha adhabu na hatua mbalimbali za kisheria na kikanuni dhidi ya mgombea yoyote, chama chochote, afisa wa uchaguzi yoyote na hata kwa mwananchi yoyote anayekiuka sheria za nchi au maadili ya uchaguzi. Aidha, sheria na kanuni za uchaguzi zimeweka mamlaka na taratibu za kushughulikia malalamiko ya ukiukwaji wa sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi. Kwa kuzingatia ukweli huu, tume inaviasa vyama vyote vya siasa na wafuasi wao kutopendelea utaratibu wa kutafuta ufumbuzi wa kiutawala kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika mambo au masuala ambayo tume haina mamlaka nayo na ambayo utatuzi wake unahitaji kufuata taratibu za kisheria na kikanuni. Umuhimu huu umewekwa bayana kwenye kipengele cha 2 aya ya 3a cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, ambacho pamoja na mambo mengine kinasisitiza kwamba, na nukuu, malalamiko yoyote yafikishwe kwenye mamlaka inayohusika kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria, mwisho wa kunukuu. Tume ya Uchaguzi inashauri kwa mara nyingine kuwa ni vyema vyama vya siasa kwa kadri inavyowezekana vitumie utaratibu uliopo wa kisheria na kikanuni katika kuwasilisha malalamiko yanapojitokeza wakati wa kampeni, kabla na baada ya kuhesabu kura na baada ya matokeo ya kura kutangazwa.